بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Tauhid. Na tuko katika mlango huu ambao tumesoma jana, unasema anna jaa anna ba'da hadhihi al-umma ya'budu al-awthan, kwamba habari zilizokuja kwamba katika baadhi ya umma huu wataabudia masanamu, na leo tunaangalia kama masaili yake. Hasa fihi masail, ndani yake kuna masail mengi tu, yaani mambo mengi ambayo tumeyaona ndani, tumejifunza katika hii darsa. Alula, mwanzo, tafsiru ayat an-nisai, tafsiri katika ayat an-nisai ambayo tumeisoma jana hiyo. Athani, ya pili, tafsiru ayat al-Maida. Ya thalitha, ya tatu, tafsiru ayat suratul Kahfi, ambayo tumesoma kule katika darsa ya jana. Hizo sura zote hizo zimezungumzia masuala haya kwamba shirki bado itakuwa itaendelea baadhi ya watu kumshirikisha Allah. Arabia, jambo la nne, wahiya ahamuha, nao ndilo muhimu, ma maana al-imanu biljibti wataghuti fi hadhihi almawdhi, hal huwa itiqadu alqalbi, nini maana hii jibti katika hii jumla wala taghuti? Je, katika sehemu hii ni itikadi katika moyo au huwa muwafaqatu ashabiha ma bughdhiha, au ni kuwaafiki baadhi ya wenye kufanya mambo haya pamoja na kuchukia, wa maarifatu butlaniha, na kujua batili yake, kwa mambo haya batili najua kama batili. Yani kuamini jibti wa taghuti, je, ni itikadi ya moyoni au huwa muwafaqatu ashabi, au kuwafikiana na wale wenye kufanya hayo, mabughdhiha, pamoja na kuibugudhi mataghuti na wajibti, wa maarifatu butlaniha, na kujua ubatilifu wake kwamba haya mambo ni batil. Alkhamisa, jambo la tano tulijifunza, na qauluhum, kauli yao, innal kuffara alladhina ya'rifuna kufruhum ahda sabilan min almu'minina, yani kauli yao wanasema makafiri ambao wanajua ule ukafiri wao, basi wao wameongoka zaidi kuliko waumini. Yani hii ni kauli ambayo wamesema wao hivyo kwamba wale ukafiri wanaojua ukafiri wao basi wale ni bora kuliko waumini ambao sio makafiri. Ukisoma katika Qur'ani anasema ahda sabila min alladhina amanu. Asadisa, jambo la sita tulijifunza, wa hiya almaqsudu bitarjumati anna hadhihi la budda an yujad, nayo ndiyo makusudio bitarjumati katika tafsiri, anna hadha la budda an yujad fi hadhihi al-umma, kwamba haya ni lazima yapatikane katika umma huu, kama taqarrara fi hadithi Abi Sa'idi, kama ilivyorudiwa katika hadithi ya Abi Sa'idi ambayo tumeisoma hiyo hadithi jana, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam la tabi'anna sunana man kana qablakum hadhwan hadhwan qadhfa qudhtan wa qudh bi qudhtin, yani hatua kwa hatua, mguu kwa mguu, hata idha dakhalu hujri dhib tadakhaltumuhu, hata kama wataingia katika shimo la mdudu kenge, basi na nyinyi mtaingia huyu dhabi. Qalu ya Rasulullah alyahudu wan-nasara, wakasema ewe mjumbe wa Allah, ni Mayahudi na Manasara hao? Qala, akasema Mtume, faman, basi nani kama si wao? Ni wao wao ndio ahlul kitabu hao. Hadithi ambayo kharajahu wameisimulia Bukhari na Muslim, na Muslim katika hadithi ya Thaubani akazungumza. Kwa hiyo imebainisha hivi kwamba lazima watakuwepo katika umma huu watakaofuata hayo, na yapo yanaonekana. Asabia, jambo la saba, tasrihuhu biuquiha anni ibadatul awthani, yani kuweka wazi kwake kuhusu kutokea jambo hili. Nani anasema nakusudia jambo lenyewe ni ibadatul awthani, kuabudia masanamu, kwa lazima litatokezea, wataabudu tu, na yao yapo yanaonekana.
Hata ukiona bila kaburi kwenye mizimu wanasema wenyewe, kwenye mapango sijui wanaofanya, yote ni katika authani, masanamu tu hayo. Kila kinachoabudiwa kuchukua Allah, basi hii ni itakuwa ni authani, ima liwe jiwe, vyote vile, basi hii ni taghuti huyo anaabudiwa. Athamina, jambo la nane, alujubu alajib. Anasema alajabu alajib, alujabu, ajabu ilikuwa kubwa kabisa nayo, khuruju man yadai nubuwa, kutoka kwa watu ambao wanadai utume, mithlu almukhtar ma takallumihi bishahadataini, yani mfano wa Mukhtar kama mtu aliyochaguliwa maana yake tena, ma takallumihi bishahadataini, pamoja na kutamka kwake shahada mbili, lakini anatokeza anadai kumbe mtume na yeye. Wa tasrihihi bi annahu min hadhihi al-umma, na kuweka wazi kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hawa watatokana katika umma huu huu. Wa anna ar-rasula haqqun wa anna al-Qur'anu haqqun, na kama mtume ndio haki na Qur'an ni haki. Fihi anna Muhammad khatamun nabiyyin, ndani ya maelezo hayo yamekuja kwamba Muhammad yeye ndio mtume, ndio mwisho wa mitume. Wama hadha, pamoja na haya anasema yusdaqu fi hadha kullihi ma tadhadi almawadhih alwadhih, atasadikishwa kwa huu udai madai yake atakayodai kwamba yeye mtume, watu watamsadikisha, pamoja na kwamba mapingano yako wazi kabisa kwamba yanapingana, na kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kashabainisha kwamba yeye ndio mtume wa mwisho, anatokeaje mtu kaja yeye utume alafu akasadikishwa kwa maneno hayo? Waqad kharaja al-Mukhtar fi akhiri asri as-sahabatan wattaba'ahu fi'atun kathirun, na anasema alitoka huyu Mukhtaru katika akhir al-asr, zama za mwisho tena, lisahabati, za masahaba, watabaahu fi'atun kathiru, alijitokeza huyu Mukhtaru huyu katika zama hizo tena na masahaba wakati huo wapo, watabaahu fi'atun kathiru, na lilimfuata kundi kubwa, fi'amun kathiru, yani kundi kubwa lilimfuata akajifanya yeye mtume. Atasia, la jambo la tisa tulijifunza, albisharatu bi anna alhaqi la yazulu bilkulliya, kwamba kuna bishara kwamba haki haitoweza kuondoka yote, kama zala fima madha, kama ilivyoondoka pale mwanzo katika zama zilizopita. Bal la tazulu alaihi taifa, la tazalu alaihi taifatun, isipokuwa halitoacha kuwa katika haki, katika hiyo haki kundi litakuwepo, litabaki katika haki kama alivyosema Mtume swalla sallam. Anasema kuna kundi litakuwepo katika haki, anasema la yadhurruhum man khadhalahum, yani firqatu mansura hata yati amrullahi tabaraka wa taala. Al-ashira, jambo la kumi tulojifunza, yani al-ayatu al-udhma, dalili kubwa kabisa, annahum, kwa mahika yao wao, ma qillatihim la yadhurruhum man khadhalahum, pamoja na uchache wao halo kundi litobaki katika haki, lakini hatowadhuru yule ambaye atakwenda kinyume na wao. Khadhalahum wala man khalafahum, yule ambaye atakayewanyima nusra na wale watakwenda kinyume na wao hataweza kuwadhuru. Alhadiyata ashara, jambo la 11 tulojifunza, anna dhalika shartun, kwamba hiyo ni sharti ila qiyami saa, mpaka kusimama kwa kiyama, lazima itakuwepo hilo. Athaniyata ashara, jambo la 12, ma fihi min alayati alazima, ni ile jambo ambalo ndani yake kuna aya zilizokuwa tukufu kubwa. Minha ikhbaruhu bi anna Allaha zawa lahu almashariki walmagharib, ni habari zake, yani katika hayo ni habari alizotoa Mtume swalla sallam kwamba Allah alimkunjia ardhi mashariki yake na magharibi zote akaziona. Wa akhbara bimaana dhalika fawaqaa kama akhbara, na akatoa habari ya maana hii hayo, na yakatokezea yale ambayo kama alivyotoa habari vile vile. Bikhilafi aljunubi shimal, tofauti na upande wa kushoto. Wa ikhbaruhu biannahu Utiya alkanzaini, na kutoa habari kwake kwamba yeye amepewa hazina mbili. Wa ikhbaruhu, na kutoa habari kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam biijabati da'watihi, kujibiwa dua yake na Allah tabaraka taala, liummatihi, kwa umati wake, fil ithnataini, katika mambo mawili. Wa ikhbaruhu bi annahu manaa thalitha, amelikataa la tatu, amtoa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ikhbaruhu biwuqu'i saif, na kutoa habari kwake kwamba itatokezea saif, yani panga, wale watapigana maana yake Waislamu. Wa annahu la yurfa'u idha waqa'a, na kwamba haitaondolewa itapotokezea hilo, hayo mapigano. Wa ikhbaruhu, na vile vile kutoa habari kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam biihlaki baadhihim ba'dha, kwa kuangamia baadhi yao na baadhi, yani watakuwa wanaangamizana wenyewe kwa wenyewe. Wasabi baadhihim baadha, na kuchukua na mateka baadhi yao kwa baadhi, yani wenyewe kwa wenyewe umma wa Kiislamu wa Muhammad. Wa khawfihi ala ummatihi min a'immati almudhillin, na vile vile hofu yake Mtume swalla salam juu umati wake kutokana na viongozi hawa wapotevu wenye kupoteza. Wa ikhbaruhu, na kutoa habari kwake Mtume swalla salam bidhuhuri almutanabbiina fi hadhihi al-umma. Wa ikhbaruhu, anasema kwa kudhihiri wale ambao almutabbiina fi hadhihi al-umma, watajitokeza hao. Wa ikhbaruhu bibaqai taifatun mansura, yani watadhihiri watu ambao wanaotoka katika haki, na kutoa habari kwake kwa kubakia taifatu, kundi ambalo mansura litanusuriwa, na ambao wanasema la yadhuruhum man khadhalahum wala man khalafahum, hatawadhuru wale ambao watawanyima nusura wao au wale ambao watakwenda kinyume na wao. Wa kullu hadha waqi'un, na haya yote tayari yameshatokea, kama akhbara, kama alivyotoa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anna kulla wahidin minhum minha abadu ma yakunu fil uqul, pamoja na kwamba kila mmoja katika hayo yako mbali katika akili, yani abadu yako mbali kabisa fil uqul, katika akili za watu. Watu wanaona kama hayapo, kama hajatokea, lakini tayari yameshatokezea yote hayo. Athalitha ashara, thalithata ashara, jambo la 13, hasru khawfi ala ummatihi, ni kule kuzingirwa na hofu juu ya umati wake, aimmatil mudhillin, kutokana na viongozi hao wapotevu wenye kupoteza. Rabiata ashara, jambo la 14, tanbihu ala maana ibadatul awthani, matandabahisho juu ya maana ya kuabudia masanamu. Haya ndio masaili ambayo yapo katika darsa ambayo tumeisoma jana. Ni mambo mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa habari na tayari yote yameshatokea, lakini yako mbali sana katika uoni wa watu, hawaelewi. Hata kama mtu utamwambia haya yanatokea kwa sababu hizi na hivi, na alitoa habari Mtume hivi, lakini mtu hafahamu yote, hafahamu, anaona kama kitu cha kawaida tu. Hadha wallahu almusta'an. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.